Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Yeye anajivunia kila hatua ya mafanikio yako. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake, makusudi upate kujua ni nini zilizo haki zako ili uweze kudai. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Neno la Mungu linatuonyesha kuhusu namna gani Roho wa Mungu hutusaidia katika maombi. Hili ni jambo la muhimu sana kuelewa. Unajua Mungu anapenda sisi tuwe na ushirika naye, na ndio maana akaweka kitu kinaitwa maombi. Lengo la maombi ni kuhusu kujenga ushirika, kuhusu kujenga umoja wa namna fulani katikati ya mazungumzo. Sisi tunapeleka hoja zetu kwa Mungu na yeye anatupatia majibu. Maombi yamelenga ushirika, yamelenga mazungumzo, yamelenga kuwa na muda wa pamoja kati ya mwanadamu na Mungu, kuweza kuhojiana, kuweza kusemezana. Lakini kwa bahati mbaya kidogo, sisi kama wanadamu hatuna maneno yenye ufasaha wa kutosha kueleza uhitaji wetu. Muda mwingine kuna jambo unakuwa nalo ambalo ni zito, na unapofika mbele za Bwana kiukweli huwezi kulieleza zaidi ya kulia. Na ndiyo maana Mungu akaona hali kama hii, akaona kwamba kuna wakati inafika ambapo hawa wanadamu wana shauku ya kuleta hoja mbele zangu, lakini hawajui namna gani ya kuomba. Kwa hiyo Mungu akaweka kitu kinaitwa kunena kwa lugha. Akaruhusu Roho wake Mtakatifu tuliompokea tujae ndani yake, na tukishajaa kunaanza kunena kwa lugha. Sasa kunena kwa lugha ni pale ambapo yule mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anamruhusu Roho Mtakatifu amuongoze katika maombi ambayo akili haiwezi kuelewa nini kinaongelewa, lakini roho inaweza ikakubaliana na kile kinachoongelewa. Nitarudia tena. Kunena kwa lugha ni pale ambapo unanena maombi au unanena maneno ambayo akili haiwezi kuelewa, lakini roho inakubaliana na kile ambacho Mungu anataka. Ndani mwako unasikia amani kuhusu kile unachokiongea, lakini akili yako haiwezi kupambua ni nini unachokiongea. Tunaita kunena kwa lugha. Pale unapoingia katika kunena kwa lugha, mara nyingi ni kwamba Roho Mtakatifu kwa kupitia kinywa chako anakuongoza katika maombi ambayo Baba atayapokea na kusema kuwa ni maombi sahihi yenye kustahili majibu. Ndio maana mwandishi akatuambia hapa, akasema kwa maana sisi wenyewe tuna udhaifu katika kuomba, hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia. Hiyo inamaanisha kupitia kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu hutusaidia kutuongoza katika maombi yaliyokuwa sahihi. Mimi sijui ni changamoto gani ambayo umekutana nayo. Inawezekana ni jambo ambalo muda mwingine kulieleza kwa Mungu maneno yasitoshe, isiwe na ufundi au ujuzi. Lakini mimi nikushauri, hakikisha ya kwamba katikati ya maneno yako unanena kwa lugha mara nyingi kadri inavyowezekana. Na kama bado hujajaa Roho Mtakatifu, ni muhimu kutafuta watu wanaoweza kukusaidia ukajazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana, kwa sababu kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatakiwa ajae Roho Mtakatifu. Na hivyo katika kunena, kumruhusu Roho wa Bwana kutumia vinywa vyetu kuwasilisha maombi katika namna iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu haswa kwako siku ya leo, ya kwamba mara nyingi kadri inavyowezekana mruhusu Roho wa Bwana aombe kupitia kinywa chako. Nena kwa lugha mara nyingi kadri inavyowezekana, na yeye Mungu atatumia kunena huko kama maombi yaliyo sahihi yenye kuleta majibu yenye baraka tele kwako. Mungu